Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari yetu siku ya Jumamosi, wiki ya 30 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika waraka ule wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ile ya 11 mstari ule wa kwanza hadi wa pili a, mstari ule wa 11 hadi wa 12 na mstari ule wa 25 hadi ule wa 29. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 14 mstari ule wa 7 hadi ule wa 11. Pendwa katika Kristo, baada ya kuyasoma masomo hayo, ni kualike sasa tusafiri wote katika tafakari hii iliyobebwa na maneno haya: pungua ili Mungu awe na nafasi juu ya maisha yako. Narudia, pungua ili Mungu awe na nafasi juu ya maisha yako. Wapendwa wana wa Mungu, ulimwengu na vyote vilivyomo vyaufunua uzuri, furaha, upendo na utukufu wa Mungu. Hivyo uwepo wako kama binadamu ni uzuri, furaha, upendo na utukufu wa Mungu. Kwa maana nyingine, kujikweza kwetu na kuto kuenenda kama binadamu ni chukizo kwa Mungu aliyetuumba. Huku ni kuasi na kujitenga na Mungu. Kuukubali ubinadamu wako ni sawa na kupungua ili Mungu awe na nafasi juu ya maisha yako. Mwenye hofu ya Mungu ukiri kwamba kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Zaburi ya 90 mstari wa 2. Kuumbwa kwetu kama tulivyo ni mpango wa Mungu, na ndiyo maana Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali. Waraka Mtume Paulo kwa Warumi ile sura 11 mstari ule wa 2. Lakini jambo la ajabu na la kushangaza ni kwamba binadamu huyu hujisahau sana na kufanya atakavyo na kusahau kuwa Mungu ndiye kila kitu kwake. Na maandiko matakatifu yanatuambia hivi: maana tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuizuia? Nabii Isaya ile sura ya 43 mstari wa 13. Ulevi wa sifa na madaraka umekuwa moja ya vyanzo vya uasi wa mwanadamu juu ya ukuu wa Mungu. Ulevi wa sifa na madaraka huharibu yote mazuri aliyoyafanya Mungu juu ya mwanadamu, na mwisho wa siku yote hugeuka na kuwa ubatili. Hapa maandiko matakatifu yanatukumbusha binadamu huenda tu huko na huko kama kivuli, hufanya ghasia tu kwa ajili ya ubatili, weka akiba wala hajui ni nani atakayeichukua. Zaburi ile 39 mstari wa 6. Huku ndiko kule kujiamini kwa kipumbavu, ile hali hatujui hata hatima ya maisha yetu kwa sekunde moja ijayo. Ndugu yangu, kumcha Bwana ni kuishi katika umilele aliyokusudia ndani ya maisha yako. Hizo ndizo fadhili za Bwana kwa kila anayemcha. Ndugu yangu, fadhili za Bwana zinawamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana wa wana. Zaburi la 103 mstari ule wa 17. Ni kwa upendeleo wake Mungu aliamua kuanzisha uhusiano wake na mtu na mwisho kama taifa, yaani Israeli, ili kukamilisha kile alichokusudia kwa wanadamu wote, yaani kutupatia uzima wa milele. Ila kwa kujikweza na kuasi kwa watu hawa, mara kwa mara Mungu alijiweka pembeni ili wajifunze na kumrudia kwa unyenyekevu. Hivyo maandiko yanatuambia kwa kosa lao wokovu umewafikia mataifa, ili wao wenyewe watiwe wivu. Warumi ile sura ya 11 mstari ule wa 11b. Waisraeli walipewa upendeleo, lakini walijisahau bila kujua ukweli huu kwamba karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Warumi ile sura 11 mstari wa 29. Kimaadili, majanga hutupata tunaposhindwa kufahamu mipaka yetu na ubinadamu wetu. Leo katika somo la Injili, yani mwinjili Luka ile sura 14 mstari wa 7 hadi wa 11, Yesu anatupa angalizo hasa tunapoalikwa kwenye tafrija mbalimbali. Tukizama ndani zaidi, tunaona kwamba uhai tulio nao na maisha tunayoyaishi ni sawa na kualikwa kwenye furaha ya Mungu na utukufu wake. Basi ni vyema wewe na mimi kutambua duniani hapa tunapita tu na tupo kwa maandalizi ya maisha ya umilele. Yesu anatuasa hivi kuhusu ukweli huu: ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukuambia mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushuka mahali pa nyuma. Mwinjili Luka ile sura 14 mstari wa 8 hadi wa 9. Kama sote tumealikwa harusini, ni wazi tumepewa mastahili yaliyo sawa na yule aliyetualika. Basi yatupasa kujua kuwa sote ni waalikwa na sio mgeni rasmi. Kwa utaratibu wa kawaida, mbele palipoandaliwa si mastahili yangu. Kumbe ni vyema na busara kutafuta nafasi nyingine. Na ili kuwa sehemu salama zaidi, Yesu anatuasa hivi: bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Mwinjili Luka ile sura 14 mstari wa 10. Huku ndiko kwa maneno mengine kupungua ili Mungu awe na nafasi juu ya maisha yako. Ndugu yangu uliyesafiri nami katika tafakari hii, utakubaliana nami kwamba kati yetu kwa nafasi tulizo nazo na madaraka tuliyo nayo yaliyopitiliza hututia upofu na kutufanya kuwa ndiyo fimbo ya kuchapia wengine. Jeuri hii ndugu yangu unaipata wapi wakati maandiko matakatifu yanatuambia siku za maisha yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tutatokomea mara. Zaburi ile ya 90 mstari wa 10. Jinyenyekeze basi na kuwa kile Mungu alichokusudia katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana huwategemeza wenye upole, huwaangusha chini wenye jeuri. Zaburi ya 147 mstari wa 6. Tuombe. E Yesu na wangu uhai, niepushe na upofu wa madaraka, na mara zote nikumbushe udogo katika ubinadamu wangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumamosi njema. Habari hii Mshirikishe na mwingine, like, subscribe, uwe mtu wa kwanza mara habari hii inapotumwa, na comment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.